الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, alqabru imma rawdatun min riyadil janna, kaburi ima litakuwa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi, au hufratun min hufari nirani, au shimo miongoni mwa shimo za motoni. Hili kaburi matokeo yake ni hayo mawili tu, ima liwe shimo miongoni mwa shimo za motoni kule, au liwe ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Ya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, alqabru abaka nabiyukum sallallahu alayhi wasallam, kaburi lilimliza mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa abaka salihina min ba'dihi, na likawaliza watu wema baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Albara'u ibn Azib, anasema Albara'u mtoto wa Azib radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye. Kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, fi jinazatin, katika jeneza, yani katika kile kitanda cha maiti. Fajalasa ala shafiri alqabri, mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa ukingoni ama ubavuni au pembeni mwa lile kaburi. Fabaka, mtume sallallahu alayhi wasallam akalia, hata balla thara, mpaka ule mchanga pale mahala alipo ukajaa machozi kama mfano wa maji. Huyu ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfano kaburi ndiyo hili hapa, lakini mtume yuko pembeni hapa analiangalia lile kaburi pale ndani jinsi lilivyo. Mtume akashindwa kujizuia, akaweza kulia mpaka ule mchanga ambao uko chini yake pale ukawa ni wenye kujaa machozi. Thumma qala, kisha mtume akasema, ya ikhwani, enyi ndugu zangu, limithli hadha, kwa mfano wa hili kaburi, fa'aiddu, jiandaeni, jitayarisheni. Huyu ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujiulize swali, mimi na wewe tushakaa siku moja tukatafakari lile kaburi jinsi lilivyo? Leo ikiwa unachimba lile shimo la choo, liangalie shimo la choo lile, kama linachimbwa lile shimo, unapolichungulia lile shimo huwa kuna hofu ambayo kwamba inatembea kwenye moyo wako. Hofu ya aina gani? Usije ukatumbukia mle ndani ya shimo. Na kutumbukia kule kuna mawili, ima kuumia au kupoteza maisha. Na mtu huyu utamkuta linapochimbwa lile shimo la choo, watu wa zamani, wacha sasa hivi shimo linachimbwa huko na nyumba iko huku, vyoo ni vya ndani. Watu wa zamani na baadhi ya sasa pia watu huko mashambani, ushago huko, shimo lile lile juu linalazwa nini? Vyuma, kisha linamwagiwa zege, alafu kunawekwa mashimo na kuwekwa matofali pale, ili mtu akienda aweze kutoa mizigo yake vizuri. Sasa ikiwa mtu anajenga lile shimo la choo, anamwangalia na kuwa makini, lengo lake anapiga mahesabu ya mbele, mwanangu, mke wangu, mimi mwenyewe, ikiwa patajengwa hapa kuwa ni dhaifu, atakapokuja na kusimama juu asije akaporomoka wapi? Ndani. Sasa ikiwa hili ni shimo tu la choo ambalo kwamba walihofia hivyo, je, lile kaburi ambalo kwamba linatayarishwa pale kwa ajili ya wewe kwenda kuhifadhiwa?
Watakiwa uwe na hofu na uoga kiasi gani? Lakini watu ule uoga na hofu wala hawana, wanaona ni kitu tu cha kawaida. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi yanamwagika, yanambubujika kwa kuliona lile shimo la kaburi ambalo analohifadhiwa mwanadamu kama yule. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah, hasanahu al-Albani fi sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3383. Lakini pia Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1751. Wa kana Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na alikuwa Uthmani mtoto wa Affan, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, idha wakafa ala qabrin, anaposimama kwenye lile kaburi, baka, analia, hata yabulla lihiyatahu, mpaka ndevu zake zinajaa machozi. Huyu ni Uthman. Pale tumemuona ni mwalimu wao ambaye ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wao analia kwa sababu ya kaburi jinsi alivyoliona. Hapa leo tunamuona mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Uthmani, naye analia mpaka ndevu zake zinajaa machozi. Faqila lahu, akaambiwa Uthman, tadhkuru aljannata wan nara fala tabki. Uthman, watushangaza sana, huwa una sifa ya kukumbuka pepo na moto, lakini wala huwa ulii unapovikumbuka vitu kama hivyo. Anamwambia fala tabki fa idha raaita hadha bakaita, na pindi unapoliona hili kaburi huwa unalia. Moto ukiukumbuka na pepo wala hauna sifa ya kulia Uthman, lakini unapoliona hili kaburi tu wewe huwa unalia. Tuangalie alisema maneno gani. Faqala, akasema Uthman, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukia amesema, innal qabra, hakika ya kaburi, awwalu manazili al-akhirah, ndiyo nyumba ya kwanza ya akhira. Kaburi lile ndiyo nyumba ya kwanza ya akhira. Fa in naja minhu kana ba'dahu aysara, yule ambaye ataokoka kwenye kaburi, baada ya maisha ya kaburi itakuwa kuna wepesi mkubwa sana. Maana yake atakwenda kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in lam yanju minhu, lakini asipookoka na kaburi ikawa anaadhibiwa ndani ya kaburi, fa ba'dahu ashad, baada ya kufufuliwa kwenye kaburi itakuwa ni mbaya zaidi kuliko hata kaburi. Ndio kilichokuwa kikimliza Uthman radhiyallahu anhu. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2308. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Mishkati al-Masabih, utaipata kwa nambari 128. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.